Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Marko,
Utukufu kwako ee Bwana.
Sura ya 10 aya 46 hadi 52. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake, mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupata sauti akisema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona. Neno la Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Roho Mkuu mfariji mwema,
Mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho.
Ndugu wapendwa katika Kristo, tumesoma somo toka Marko 10 aya 46 hadi 52. Somo letu linahusu uponyaji wa kipofu muombaji Bartimayo. Uponyaji wa Bartimayo umetumia hatua mbalimbali. Kuna hatua mbalimbali ambazo Bartimayo alipitia hadi kupata uponyaji. Wapendwa katika Kristo, Yesu anaponya. Yesu anaponya kupitia misa takatifu. Yesu Kristo anaponya kupitia Ekaristi takatifu. Leo hii baada ya misa tutakwenda kuabudu sakramenti ya Ekaristi takatifu. Lakini watakaopata uponyaji katika Ekaristi takatifu ni wale tu ambao wapo tayari kupokea uponyaji. Lazima watambue kwamba Yesu anaponya. Lazima watambue kwamba Yesu yupo na waombe, na wakishaomba anaweza akawaponya kulingana na mapenzi yake. Nitarudia tena, tutajadili mstari mmoja baada ya mwingine. Ni kuhusiana na uponyaji wa kipofu Bartimayo. Bartimayo maana yake mwana wa Timayo. Bartimayo maana yake mwana wa Timayo. Huyu mwana wa Timayo alikuwa kipofu, alikuwa haoni. Inawezekana kwa namna moja au nyingine wewe na mimi pia tukawa vipofu. Pengine ni vipofu kusikia sauti ya Mungu, pengine ni vipofu kuona neno la Mungu, au ni vipofu pia kuona jema au baya. Kwa namna moja au nyingine sisi pia ni wakina Bartimayo. Kwa hiyo pale kwenye jina Bartimayo weka jina lako. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando. Kumbe Yesu alikuwa anapita na msafara wake. Kumbuke msafara wa Yesu ulikuwa msafara sio kama wa kisiasa na vimulimuli na mapolisi sijui na ving'ola, hapana. Yesu alikuwa anafanya msafara wa anatembea kwa mguu. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu alikuwa anaenda kwa mguu. Sawa pendwa? Alikuwa anaenda kwa mguu. Naye Bartimayo aliposikia ya kwamba, mstari wa 47, Bartimayo aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alipaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Hatua ya kwanza kabisa ya uponyaji ni kutambua kwamba kuna uwepo wa Mungu, ni kutambua kwamba kuna uwepo wa Mungu. Sikiliza, aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, akaanza kupaza sauti. Kwa hiyo kumbe hatua ya kwanza lazima umwite Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu aponye kila mtu. Ili Yesu akuponye lazima umwite. Lazima umwombe Yesu na kualika, njoo nafsini mwangu unipatie uponyaji. Sawa jamani? Yesu alipita pale kwa Bartimayo. Aligundua kwamba pale kuna Bartimayo yuko pale, lakini hakumpa uponyaji. Alimpa uponyaji mpaka pale Bartimayo alipomhitaji Yesu. Je, wewe unamhitaji Yesu akuponye? Nakuuliza wewe unamhitaji Yesu akuponye? Au pengine hujui kama unaumwa. Kuna wengine kati yenu hapo magonjwa yenu nyinyi, pengine wewe ugonjwa wako dhambi. Yaani udesi, dhambi za udesi ndio zako hizo. Yaani uongo, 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 uongo. Hata hapo nataka pia useme uongo pia. Pengine wengine wewe kwa dhambi yako pengine nyingine, pengine labda wizi. Wizi labda, yaani wizi, udokozi. Pengine dhambi yako hiyo labda kila akifika mganga mpya lazima uende kwake kumuungisha. Amefika mganga mpya wa kienyeji kutoka Malawi. Mganga ana nguvu huyo. Anaweza kutuma hata nyuki. Unaenda pale kwa mganga. Unaenda kwa mganga kumfunga mme wako. Ni ugonjwa huo pia. Unaenda kwa mganga kufunga mali zako zisiibiwe. Unaenda kwa mganga kuzindika duka lako. Ni ugonjwa huo pia. Pengine wengine kati yenu hapo wana ugonjwa hawataki kuambiwa ukweli. Hivi ninavyoongea hivi mwingine hapa ameshakasirika kwamba kwa nini nakemea uchawi? Unaona eh? Kwa hiyo huo ni ugonjwa pia. Kuna wengine yeye ugonjwa wake hawezi kutulia na mwanaume mmoja. Lazima atoke nje akaonje kidogo. Hawezi kutulia na mwanamke mmoja, lazima atoke nje. Lazima atoke nje. Kuna wengine hasira. Kwa hiyo kila mmoja ana ugonjwa fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Hata mimi padri wenu pia nina ugonjwa wangu. Hakuna aliyekamilika. Katekisa na wewe una ugonjwa. Yaani kila mmoja ndani ana ugonjwa. Kila mmoja ndani ni Bartimayo. La kwanza, tambua tatizo lako. La pili, tambua kwamba Yesu anaweza kunini? Kuponya. Mtambue Yesu, muhitaji Yesu. Ukishatambua, mwite, sema Yesu, nakuomba uje unisaidie. Ndio maana hapa Bartimayo anapiga kelele. Yesu, Yesu mwana wa Daudi nisaidie. Sawa pendo. Hatua nimesema hatua ya kwanza ni hiyo, ni kutambua nguvu za Mungu na kumwita. Hatua ya pili, na wengi wakamkemea ili anyamaze. Tubaki kwanza hapo. Wengi wakamkemea Bartimayo ili anyamaze. Wewe unamuita Yesu akuponye, wewe ndio wanakuambia usiende. Kuna wengine mpendwa wanafurahia matatizo yako. Yaani sio kila mmoja ukadhani kwamba anahuzunika kwamba wewe unateseka. Kuna wengine anafurahi. Una mgonjwa wako pale rufaa anaumwa, kuna mwingine anatamani mgonjwa atakufa lini ili mimi niuze sanduku jamani. Mama mgonjwa wako anaendeleaje mama? Anaendeleaje mgonjwa wako? Nataka tukujue hali yake. Hali yake kwa kweli ni mbaya. Pole sana. Moyoni humu. Hey. Kwamba anaweza kuuza sanduku. Mgonjwa, mtu wa duka madawa anafurahi kwamba mgonjwa wako bado anaumwa, kwamba atauza dawa. Mtu wa maabara anafurahi kwamba atauza vipimo. Ndio hawa wanaomzuia, kaa kimya, usimwite Yesu. Unapoamua kuinuka juu kwenda kumfuata Yesu, sio wote wanafurahi. Kuna wengine wanachukia, wanataka ubaki katika shida yako hiyo hiyo. Wewe unapambana, una hali ngumu kiuchumi, unataka ujiinue. Kuna wengine hawataki. Unanisoma vizuri? Kuna wengine wanafurahi unapoendelea kuteseka, uteseke, unyonye, nyonye ni nyonye ni, uteseke mpaka ukome. Na hata Injili ya Jumapili iliyopita pale anasema kwamba ole wenu matajiri mnaowakomesha maskini. Nakumbuka eh? Ole wenu matajiri mnaowakomesha maskini.
Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa, sio watu wote wanapenda wewe utoke katika matatizo. Kuna wengine wanataka uendelee kuteseka. Nyiwa mama, usimwambie kila mtu nani shida zako. Unajua muda mwingine kuna wamama wengine ndio unaona hata mabinti na wengine hawaolewi kwa kuwa kamdomo wako, kamdomo mdomo wako. Wewe umepata mchumba, amekwambia, unaona mchumba yuko pale anaendesha sijui migari gani huko, sijui inaenda huko Lusaka huko, ina hiyo mafuta. Sema mimi nitakuoa kwa wewe. Kwenu wapi? Mimi nakuja na gari, nakuja na gari. Mali shilingi ngapi? Sawa. Wewe kimbelembele chako kamdomo kwako, fyete fyete. Shosti, shosti, shapata mchumba. Shapata mchumba. Ni nani mchumba wako? Alafu unataja mchumba wako. Mchumba wako nani? Ah, mkaka mmoja hivi, yuko handsome, anaendesha gari linalotoka linachukua mafuta Dar es Salaam linapeleka Lusaka. Twende tukamwangalia wote. Nipe namba yake ya simu tujue yuko wapi. Anachukua na anakuharibia. Ndio maana hamuolewi. Na utakama na kutokana kwamba uwezi, kwa kuwa hauwezi kutunza siri, utakaa hivyo hivyo, utaendelea kuzalia nyumbani na utakuja kufia nyumbani hapo hapo kwa wazazi. Kwa nini? Kamdomo. Tunza siri, tunza siri. Wamama mmenielewa vizuri?
Ndio.
Sio kila mmoja anakutakia mema, kuna wengine hawakutakii mema. Anataka uendelee kukaa bila kuolewa. Binti yako yuko pale anataka kuolewa, haraka kwa jirani yako. Jirani yangu, binti yako anataka kuolewa. Anataka kuolewa na lecturer. Si anaondoka. Anaenda kumwambia lecturer, lecturer, binti yule kwa taarifa yako, ukoo ule ukoo una kifafa. Ukoo ule wanakufa mapema, wakifikia miaka 48 wanakufa. Kwa hiyo wewe angalia, ndio maana unaona yule binti ana babake alikufa akiwa na miaka 48. Anaongea vya uongo uongo, unashangaa tu. Kimya. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi mnanielewa vizuri ninachokiongea eh? Kuna watu wengine hapo mnafanya biashara. Usimuonyeshe mwenzako chimbo lipo wapi. Nakwambia leo siri yako hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Nyewe mmenielewa vizuri? Yaani usimwambie mtu mbinu ya unayotumia kupata pesa, usimwambie mtu, ibaki kuwa siri yako. Sawa jamani? Ukimwambia mtu mbinu yako unayotumia kupata pesa, atatumia ile mbinu. Muda mwingine wewe unapika mandazi mazuri sana, unauza pale mandazi. Watu wanapenda mandazi yako. Unaanza kusema, mimi mandazi yangu mimi rahisi tu, naweka hamira vijiko viwili, ukishatoa formula kwisha habari yako, kwisha habari yako. Kila mmoja sitapita mandazi kama wewe. Mnajua kwa nini kampuni ya Coca-Cola mpaka leo ina trend mitaani? Coca-Cola mpaka leo inashika soko kwa nini? Hakuna anayefahamu formula ya Coca-Cola. Hakuna anayefahamu. Hakuna anayefahamu formula ya Pepsi. Mtateza vijuisi vyenu sijui Pepsi Cola havina wala unaona vijuisi vingine vipo kama dawa tu vinatia kizunguzungu kabisa. Kwa kuwa nini? Hawafahamu formula ya nini? Ya Coca-Cola. Mmenielewa wapendwa? Usimwambie mteja wako chimbo lako liko wapi. Usimwambie mteja, ukishamwambia chimbo liko wapi, enda kununua mwenyewe. Hapa Mbeya hapa watu wengi wanafungia mali wapi? Kabwe na Macholo sokoni, si ndio jamani? Anafanyaje sasa? Mteja amefika pale anataka kitambaa, nataka kitambaa fulani kimeandikwa rubric 4 ya 2015. Aha. Hapa sina. Sasa anafahamu chimbo liko sehemu fulani. Hebu na vijana wataenda kukununulia, aenda kununua mwenyewe. Usimuonyeshe mteja chimbo liko wapi. Ukishamuonyesha chimbo, kwisha habari yako. Umenielewa nyinyi? Umenielewa? Usiwaambie watu namna unapata tumia kupata pesa. Kwa hiyo kumbe watu hawa wengine unadhani kama wanataka kukusaidia, kuna wengine hawataki kukusaidia, wanataka uendelee kudidimia. Watu wengi, tumsifu Yesu Kristo. Naomba nisisitize katika hili, watu walio wengi sana, usijali hata kama ni Mkristo, hata kama Mkatoliki. Inawezekana kama Mkatoliki hapo kwa ni lichatu likubwa kabisa. Tena cobra.
Yesu alikuwa na mitume 12, si ndio? Si mmoja pale alikuwa ni chatu kobla kabisa. Yuda Iskarioti si alikuwa kobla? Yuda Iskarioti si kobla lile? Si kobla? Si ndio lilomuua Yesu lile? Ni Yuda Iskarioti ndio aliyemuua Yesu, si ndio jamani? Mmoja anasema kikulacho kweli kinguoni mwako, unacheza naye una kumbe lenzako linaona gele. Yaani Yesu amekaa na Yuda Iskarioti pale, kumbe Yuda linaangalia, huyu Yesu huyu linamkadiria, huyu Yesu tumuuze shilingi ngapi? Hivi Yesu tukuuze shilingi 10,000 au shilingi ngapi? Anamkadiria Yesu, anaangalia misuli ya Yesu, kwa misuli ya Yesu inafaa kumuuza kwa vipande 30 vya pesa. Tumsifu Yesu Kristo. Umeelewa ndugu yangu? Yaani hata ukiwa kwenye familia yako lazima kuna Yuda Iskarioti pale. Hata ukiwa kwenye kwaya hapo, hata mwenye kwaya, kwenye kwaya yenu hapo lazima kuna Yuda Iskarioti hapo. Kwa hivyo point kubwa ni kwamba usidiriki kuwaambia watu matatizo yako. Kuna wengine wanataka uendelee kukaa katika matatizo hayo. Ngoja nikwambie siri moja. Unapoambia watu matatizo yako, watu wako makundi manne. Makundi matatu. Kundi la kwanza la unaoambia matatizo yako watakucheka. Wanasema, ah, safi safi, pole pole pole. Mwingine anasema kome. Mume wangu anaumwa kansa, anaumwa kansa eh. Mwana anaanza bora afe tu. Tuwe wajane wengi, wajane waongezeke, bora tu afe tu. Tuwe sale sale. Mimi mwanangu anaumwa ule hospitali wanataka kumwekea oksijeni. Anasema halo anaumwa. Pole. Mwana anaanza na mimi simezika mwaka jana, bora tu afe tuzike tuwe wote, tuwe sale sale tu. Mimi binti yangu amepata mimba, wanataka kumfukuza shule, usiongee ongee. Sasa wewe ndio nani usomeshe? Mbona hata mimi binti yangu kazalia nyumbani? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiwaambia watu matatizo yako, 30% watatamani matatizo tena ya kukumbe, uharibikiwe kabisa. Sawa jamani? 30% hawana shida na wewe. Wanasema wewe upate matatizo yako sawa, usipate sawa, mimi hainihusu. Mimi hainihusu, sio swala langu. 30% watakusaidia kwa kuvunga tu, kujikaranganya tu. Mgonjwa anaumwa jamani. Taleta chakula baadaye. Anasema tena chakula apiki, ananua pale kwa mantilie tu. Ni chakula la hovyo la shilingi 2500 anakuletea hospitalini pale. Anakuletea vihela vyenye laana. Kwa shilingi 500, kwa 200, kabuku. Asilimia ngapi? 30. 10% tu ndio watakao kuonea huruma kuwa na wewe. Umenipata? Hasa hawa watu hawa waliomuona huyu Bartimayo anaomba msaada, Yesu mwana wa Nazareti niokoe, ndio hao, ndio hizo asilimia zote nyingine hizo. Wakaanza kumzuia, kelele kelele, akaendelea kupiga sauti. Umeamua uache ulevi, watu wanaanza kusema ona, eti kanajai kameokoka, kaone, eti kameamua kurudi kanisani, kaone. Wanakuonyesha pombe kabisa, njoo uonje, wanakutania tania. Kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye matatizo ni ngumu kama kuamka asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Unafahamu usingizi wa asubuhi wewe? Unafahamu usingizi wa asubuhi? Yaani usingizi una kichaa. Usingizi una nini? Una kichaa. Usingizi ikishafika kuanzia saa 10 usiku, usingizi unanoga, unakoleza, unajilesi kweli kweli. Usingizi huo hauishi. Saa 11 hauishi. Saa 12 hauishi. Ukiendeleza usingizi ule utashangaa unaamka saa 5. Umeshaharibikiwa. Kutoka katika matatizo inakuhitaji uchukue juhudi kama za kuamka asubuhi mapema. Watu watakuzuia, watu watakuzuia, usiende, usifanye vile. Wewe pambana, toka. Ndio maana Bartimayo anasema kwamba wengi wakamkemea wakamwambia, wewe Bartimayo, wewe unapendeza kuwa kipofu bwana.
Akakazana Bartimayo, wewe unafaa kuwa kipofu. Akakazana Bartimayo, wewe sisi tunapenda, wewe sisi tunapenda tutatolea sadaka, sisi tunataka tutoge. Akakazana akatoka. Tuko pamoja pendwa? Baada ya hapo akazidi kuomba, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Akazidi kuomba. Sawa mpendwa? Inawezekana pia kuna watu wengine wanakuambia, mimi nyumbani kwangu hii nyumba yangu hii ndio ya kupanga hii hapa, hii si nyumba ya maombi, sio kanisa hii. Kuna watu hawataki kwenye nyumba zao za kupanga ufanye masala yako pale. Wewe uamke kusali usiku saa 9, wewe mchawi wewe. Usiku kulala. Hawataki uamke, hawataki mtu asali kwenye nyumba zao. Hata kama hataki, wewe sali. Sali. Ni bora ufukuzwe kwenye nyumba ya mtu kwa ajili ya kusali kulikoni ubaki kwa nyumba hiyo usifukuzwe alafu utolewe ukiwa kwenye sanduku. Umenielewa? Wewe nyumba za kupanga safi. Nyumba za kupanga oe. Angalizo, sio zote. Sio zote. Ndio msifu Yesu Kristo. Yesu sasa akasikia, mstari wa 49. Yesu akasikia. Yesu akasimama. Akasema mwiteni. Yesu akasikia, akasema mwiteni. Wakamwita yule kipofu akamwambia, tulikuwa tunatania, jipe moyo, anakuita. Ni wale wale waliokuwa wanataka mgonjwa wako afe, jipe moyo, anakuita. Ni wale walikuwa wanataka mimba itoke, umejifungua. Unapojifungua mtoto kila mmoja atakuja pale na vizari. Jamani, mtoto mzuri huyu mtoto. Kuna wengine walikuwa pale ni machatu wanataka mtoto wako afe. Kuna wengine hawakutaka mtoto ajifungue salama. Kuna wengine walikuwa wanataka mwanao afeli mtihani. Unapofaulu kila mmoja anasema, hongera, hongera, hongera sana. Ndio hapa. Ndio hapa. Waliokuwa wanamzuia, walikuwa wanamkemea kwamba usiende. Kelele, kelele. Ni wale wanasema, jipe moyo, inuka anakuita. Umeelewa jamani? Wanaokushangilia katika mafanikio yako sasa ni hao hao waliokuwa wanakuzuia usifanikiwe. Umeelewa vizuri? Wewe mama umeelewa vizuri wewe? Umeelewa vizuri? Hey. Kwa hiyo cha msingi, hata kama anakuzuia, endelea kusali, endelea kupambana, endelea kupambana utoke pale. Sawa pendo? Akatupa vazi lake. Akatupa vazi lake. Mstari wa 50. Akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. Sasa hapa najiuliza, huyu si kipofu? Sasa alitupa kuelekea wapi? Alijua kwamba Yesu yuko upande gani? Anyway, lakini alitupa vazi lake. Alitupa vazi lake. Akaruka kumwelekea nani? Yesu. Twende kwanza hapo. Vazi ni nini? Vazi ni nini? Vazi ni nini hilo linalomzuia mtu huyu asiende? Yaani akaamua kutoa vile vitu vilivyomzuia. Anasema watu wanasema kwamba anasema Yesu wanaoingia mbinguni ni wachache. Akasema jaribuni kuingia mbinguni kwa kutumia mlango mwembamba. Si ndio jamani? Ni ngumu sana kwa tajiri kuingia mbinguni. Ni rahisi kwa ngamia kupita katika tundu la nini? La sindano. Katika taifa la Israeli kipindi kile, tundu la sindano sio tundu la sindano ile ya kushonea, hapana. Palikuwa pana ngome imezunguka, ngome imezunguka. Tuseme hapa Ilemi hapa, Ilemi hapa. Panakuwa katika mipaka ya Ilemi. Tuseme wapi? Tuseme mpaka wa Mbeya. Unapoingia mkoa wa Mbeya kutokea Songwe, si pana maaskari pale. Ukiwa kule Igawa kwa mbele si pana maaskari pia. Sasa panakuwa ule mji wa Yerusalemu unakuwa umezungushiwa ngome. Umezungushiwa nini? Ngome. Mfano wa ngome, nani amekwenda magereza kule kuangalia nani? Magerezani kule. Magereza kuna ngome, si ndio jamani? Kuna ngome. Sasa Yerusalemu ilikuwa na ngome kubwa kama ngome ya magereza. Sawa. Sasa ukichelewa unapoingia Yerusalemu, yale malango makuu yakishafungwa, inabidi uingilie Vijilango vidogo. Na vijilango vidogo ndio vinaitwa tundu la sindano. Umenipata eh? Mfano, kajilango kadogo unaweza kuona ni kama mlango kama huo. Umeona? Kama mlango kama hako hapo. Hasa mfano wewe hapo umejitwisha huku mabegi na mabegi na mabegi na mabegi na umejitwisha gunia 40 za hela. Unaweza kupita mlangoni pale? Unaweza kupita pale mlangoni? Uwezi. Ili uingie katika tundu la sindano. Kwa hiyo kumbe ni ngumu sana kwa tajiri kuingia mbinguni kuliko ngamia kuingia katika tundu la sindano. Wakulima kule Israeli wanapochelewa kutoka shambani walikuwa wanaweza kuwapitisha ngamia katika tundu la sindano. Maana katika kale kamlango kadogo, tuseme kama ni kama dirisha hivi, sawa? Kwa hiyo katika dirisha pale ngamia alikuwa anaweza kupita. Hata dirisha ile pale ngamia anaweza kupita pale, ngamia anapita. Umenipata jamani? Ni rahisi kwa ngamia kupita, anapita pale ngamia. Ngamia ni nini? Ni mnyama wa kazi. Ni rahisi kwa ngamia kupita katika tundu la sindano, ni rahisi kupita katika mlango mdogo kuliko kwa tajiri kuingia katika uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi mfano wewe hapo, sawa? Tuseme katoto kadogo anakufa. Kwani kana mikataba mingi kenyewe? Kana vipengele sijui mirathi, watoto, kuna mirathi. Mtoto mdogo ana mirathi kwani? Akisha kufa tu yeye kenyewe anasema Mungu, hii Mungu nipokee. Kabisa kufa. Kana mirathi, kana mke, kana watoto, kana gari, kana nyumba, kana viwanja. Sasa li mtu likubwa sasa, tajiri, lenye mabasi yake ya Yutong, mabasi kadhaa ya Yutong. Niambia wewe mzee Yutong, mzee Yutong wewe, inabidi ufe kesho. Mungu nimenunua, nimeingiza Yutong 70 jamani, Mungu nivumilie, Mungu nipatie. Wewe lazima utaenda motoni. Sema kwenda motoni? Ha, kumbe kuna uwezekano nikifa kesho naenda mbinguni lakini naacha mali. Nikifa kesho kutwa naenda motoni. Basi Mungu sio mbaya, poa, tufanye nife hata mwakani alafu niende motoni. Kwa nini anasema aende motoni mwakani? Anataka aweke mipango vizuri ya magari yake yale. Umenielewa jamani? Mmenipata eh? Sasa lile vazi alilokuwa ametupa huyu, kwa wewe pengine ilikuwa ni mali. Ni nini kinachozuia Mungu asisikilize sala zako? Nini kinachokuzuia usimfikie Mungu? Nini kinakuzuia usiwe na contact na Mungu? Kinakuzuia usiende kwa Mungu? Nini kinazuia usiende kwa Mungu? Nini kinakuzuia au kinakuweka mbali na Mungu? Basi tutataja vitu vitano muhimu ambavyo vinakuzuia wewe sala zako zisimfikie Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Vitu vitano muhimu ambavyo vinaweza kukuzuia wewe sala zako zisimfikie nani? Mungu. Koti lile. Najadili hapa, akatupa vazi lake akamrukia Yesu. Lile vazi lilikuwa linamzuia asimrukie nani? Yesu. Basi kumbe vitu hivyo vinavyozuia sala zako zisifike kwa Yesu mapema au Yesu asijibu sala zako mapema ni nini vitu hivyo? Cha kwanza kabisa ni dhambi. Ni nini jamani? Dhambi. Inawezekana ukawa unasali sana, ukawa unasali we, unasali Mungu Mwenyezi, unasali, unasali, unasali novena, unasali lakini ufanikiwi. Kwa nini ufanikiwi? Pengine kwa kuwa bado unaishi maisha ya dhambi. Bado hujaungama. Umeelewa jamani? Unaona wewe umefunga ndoa na mke wako mwaka majuzi, mwaka 2023, 22. Mke wako mpaka leo hamna hata ujauzito, hamna ujauzito. Haya, unapambana, unaona sali, unasali upati mtoto. Umeungama mara mwisho lini? Muulize mwenzako umeungama mara mwisho lini? Muulize mwenzio. Tumsifu Yesu Kristo. Mmenielewa? Kwa hiyo inawezekana wewe pengine haujibii sala zako kwa kuwa tatizo lako ni limoja tu, hautaki kuungama. Hautaki kunini? Kuungama. Kama hujafanya toba, Mungu hasikilizi sala zako. Sala za mwenye dhambi ni kama kelele kwa Mungu.
Imeandikwa sala za mwenye dhambi na sala za unaojisinzilisha wakati mimi nahubiri ni kama kelele mbele za Mungu. Umesikia unaojisinzilisha wewe? Sala zako wewe unajisinzilisha wakati mimi nahubiri na sala za mwenye dhambi ni kama kelele mbele za Mungu. Lakini tena hicho cha kwanza ni dhambi, sawa pia? Kwa nini sala zangu hazijibiwi ninaposali? Kwa nini sala zangu hazijibiwi? Kingine ndugu zangu, kwa nini sala zangu hazijibiwi? Ni kwamba changanyo. Mchanganyo. Mchanganyo, mchanganyo. Hebu tuimbe kidogo wanakwaya, tuimbe kidogo wanakwaya, twende tuimbe kidogo.
Mchanganyo, mchanganyo, Bwana Yesu amekataa. Mchanganyo, mchanganyo, Bwana
Na Yesu amepata.
Mchanganyo, mchanganyo, Bwana Yesu amekataa.
Mchanganyo.
Mchanganyo, mchanganyo, Bwana
Na Yesu amepata.
Ulevi kidogo unaweka, kanisa linapo umo umo, uzinzi nao unaweka, kanisa linapo umo umo, mchanganyo, mchanganyo umo umo, Bwana Yesu amekataa.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mchanganyo. Kuna mwingine umeamua kumfuata Yesu lakini bado unachanganya na kauzinzi. Kuna mwingine umeamua kumfuata Yesu lakini bado unachanganya pia na kawaganga wa kienyeji. Sawa eh? Kuna wengine anauza rozari kanisani, anauza rozari za Mungu lakini ameweka na kamchanganyo kidogo kuvuta wateja. Wauza rozari safi. Lakini sio wote, angalizo, angalizo, angalizo. Sio wauza rozari wote wanatumia dawa, lakini kuna baadhi ya wauza rozari wanatumia dawa. Tena dawa za kishirikina. Kuna siku bwana, mahali fulani, sio mkoa wa Mbeya, ni mkoa wa Dash Dash. Kuna watu pale, kuna wauza rozari pale, wauza viamsha imani. Kashangaa pale kama jamani, pole pole jamani. Bahati mbaya upepo ukapuliza yale zile rozari zikaanguka juu, ile meza ikaanguka. Kama mama nikusaidie, nikasema hapana, pastor usinisaidie, pastor usinisaidie. Nikasema mama usijali, nikamsaidia kufunga ile karatasi. Chini pale nikaona bonge la mkia wa ng'ombe na pembe. Tumsifu Yesu Kristo. Mchanganyo, mchanganyo. Tumsifu Yesu Kristo. Hata mtu huyu dukani kwake anauza rozari zake, si ndio? Ameweka kamchanganya kidogo, kadawa kidogo, kailizi kidogo, hapo anauza rozari za Bikira Maria. Nini hapo tena? Hapo kaja kwa Yesu, Yesu naomba nisaidie mimi nipate wateja wengi. Sasa hapo anamtegemea Yesu amsaidie au mashetani amsaidie? Haya, wewe mwanasiasa wa Tanzania. Sasa hizi wanasiasa wa Tanzania wanagombea nafasi mbalimbali. Wengine urais, wengine ubunge, wengine udiwani. Si ndio jamani? Utashangaa mgombea huyo huyo, mgombea ubunge sijui au mgombea udiwani sijui. Utashangaa mgombea udiwani huyo huyo ameenda kwa padri. Padri, naomba nibariki. Nifanikiwe nipite. Mgombea diwani ubunge huyo, padri anambariki. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na upite katika ubunge wako. Aenda pia na kwa waganga. Kuna waganga hapa. Mganga pia anamtambikia pale. Aenda pia kuonga wajumbe pia. Wajumbe nyinyi, wajumbe. Wajumbe ole wenu. Aenda pia kuonga wajumbe pia. Sasa huyu akipita anakuwa amefanikiwa kwa nguvu za Mungu, nguvu za waganga au kwa rushwa. Changanyo, mchanganyo. Mmenipata? Tumeelewana pendwa? Wewe una mgonjwa hospitalini, unaomba kwa Mungu, lakini pia unaenda kuomba kwa mashetani. Mchanganyo. Sawa jamani? Na wewe ulio panic sasa pia unaongea umekasirika, umenuna. Unune na upasuke. Utakuwa una kamchanganyo. Kwa nini unanuna? Kwa nini unanuna nuna? Kwa hiyo nimesema la kwanza ni nini jamani? Dhambi. La pili ni nini jamani? Mchanganyo. La tatu Ni kukiukwa kwa sheria za kimaumbile. Muda mwingine sala zako zinachelewa kujibiwa kwa kuwa unakiuka sheria za kimaumbile. Unaomba Mungu kwamba mwanao afaulu mtihani, si ndio bwana? Nena Mungu Mwenyezi, unasali rozari. Rozari si ya Fatima, sijui nini ya Mathayo 7. Mungu naomba saidie mwanangu afaulu. Mungu naomba mimi faulu, faulu. Lakini mwanao hasomi, humpi nafasi ya kujisomea. Atafaulu by binary fission? Au atafauluje wakati hasomi? Umeona? Lazima kama unaomba Mungu ufaulu, lakini pia lazima upambane usome. Umeona? Kama unaomba Mungu ufaulu afu usomi, hautafaulu, utataga, mwanao atataga tu. Atataga kama ni form 4 atataga mayai 7. Matai 7. Kuna wani ya 7, si ndio? Atapata 0 7. Lakini sio mbaya, makanga utakaanga, makanga. Utakaanga. Makanga. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna kabinti kamoja bwana, nikamtu kasala. Kameolewa. Kana miaka 3 hakapati mtoto. Sasa mwenzake anamwambia, bwana wewe, njoo tulalage chumbani kwangu huko pamoja. Kenya akataki. Mimi nataka niwe na sali muda mwingine usiku nalala kwa watoto. Katapataje mtoto Kenya? Tumsifu Yesu Kristo. Katapataje mtoto? Mume wake anamwambia kwamba njoo tulalage huku pamoja tuyajenge. Hakataki kuyajenga. Katapataje mtoto? Kamekiuka sheria ya kimaumbile. Lakini yenyewe neno gumu kuongea hili. Lakini ndio hivyo nimeshaliongea. Message sent na delivered. Sema message sent na delivered. Watu wanakiuka sheria za kimaumbile. Kuna wengine bwana, kuna wengine yeye nyumbani kwake ni maradhi. Nyumbani kwao ni maradhi, wana maradhi sana. Leo typhoid, kesho UTI. Kesho kutwa malaria, kesho kutwa yake sijui nini, sijui nini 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 UTI sugu. Sasa anaambia kama wewe, unaumwa malaria kila siku. Okay. Lakini anasali kweli kweli. Anaambiwa jamani na manesi, mwanangu lala kwenye neti. Mimi niko imara, mimi niko na Yesu wa Ekaristi, mimi niko imara. Utapata malaria na utakufa na Yesu wako wa Ekaristi. Tena Yesu atasema kama wewe kiburi, wewe hutaki kulala kwenye neti, unakufa. Yesu hataki majinga ya namna hiyo. Yesu hataki majinga. Kumbuka yule nabii kwenye Biblia alikuwa ana njaa. Amekuwa na njaa. Akanani? Kasema mimi nimeshakaa na njaa sana. Yesu, Mungu ni uwe tu. Kalala. Mungu akatuma nini? Malaika. Akasema, oya, amka. Kula mkate, kunywa na divai, kunywa na maji, safari iendelee. Amka ule, safari iendelee. Hakuna kufa kufa hapa. Hakuna kufa kufa hapa. Umeelewa kwenda? Yesu yule mtu alitaka alikuwa anasema mimi nataka nijifie tu basi. Tena akajionyesha kabisa hivi. Usikute ashajitolea hapa, akajitolea hivi alama nyekundu hivi. Mungu akasema, amka, kula, safari iendelee. Hakuna kufa kufa hapa. Hafi mtu hapa. Sema hafi mtu hapa. Nitatumia neti na sifi. Hey. Kuna mwingine anakuwa anaumwa, yeye ni typhoid kila siku, typhoid kila siku, typhoid kila siku, typhoid. Anaambia kwamba wewe chemsha maji ya kunywa. Ah, mimi maji ya kunywa sichemshi, maji ya kunywa hayana ladha nzuri. Anachota kisimani, kumbe kule kisimani yeye maji yameonekana maji ya chooni. Ndio maana unaumwa typhoid, ndio maana uponi typhoid wewe. Amiba ya kwako kila siku, amiba ya kwako. Kwa mtindo huo hata usali, hata uingie ndani ya tabernakulo utakufa, kwa kuwa haufuati sheria za kimaumbile. Kuna mwingine kwa bahati mbaya alipata VVU. Kwa bahati mbaya alipata nini? VVU.
Alipata maambukizi ya nini? Ya ukimwi. Lakini ana imani mtu wa Mungu. Na niambia bwana wewe tumia dawa za ARV, za nani nini? ARV. Nitaka kusema eti ARV4. Nataka kusema tumia dawa ARV wanaita. Sasa watu wanaogopa kuniunga mkono, ni dawa gani? Wanaogopa. Tumia dawa za ARV, si ndio? Ufubaze VVU. Mimi niko imara. Rakashakatara, rikatara, rikatara, rikatara nini? Kunywa ARV mama, kunywa ARV, rikatara nini wewe? Utakufa, utakufa, kunywa ARV wewe. Utakufa. Rika shika, rika shika nini? Kunywa ARV ndio ufanye rika shika zako hizo. Jamani nyinyi hadi. Mungu nihurumie jamani. Yaani kuna watu wanautata nyinyi. Mimi nilikaa sehemu fulani, nilikuwa paroko sehemu fulani. Hii ni maisha. Kuna mtu mmoja alikuwa Mkatoliki zamani. Akaamua kuokoka. Alipookokea kule, bahati mbaya au bahati mbaya akapata VVU. Ameugua yule mama, ameugua. Wanaenda kumwambia, dada, kunywa ARV dada. Niko imara, niko imara, niko imara. Kunywa ARV. CD4 zinaporomoka kutoka zilikuwa 500, zinaporomoka zinafika 200. Na mimi nikaenda pale. Mimi nimeenda tu pale, sio kumwambia rudi Roman. Mwambie kwamba wewe hata kama sio Mroman ni mwanadamu mwenzangu. Kwa hiyo nimefika tu pale akaniona tu hivi akapinduka. Pa! Niko imara, niko imara. Sirudi Romani, sirudi Romani. Nikasema mama samahani. Mimi sikuambii urudi Romani, lakini nakuja tu kwamba nimeomba na nije nikushiriki unywe ARV uweze kupata kupona. Niko imara, niko imara, niko imara. CD4 zikazidi kushuka. Zikafikia 100. Akafika askofu wake wa kilokole. Akafika pia akapiga rakashaka, akaimba imba imba imba. Fika pale. Akamwambia mwanangu kunywa ARV. Kasema mimi niko imara, niko imara. Amtegemeaye Bwana ni kama mlima Sayuni. Sijui nini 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 nini, hata teteleka kamwe. Akamwambia askofu, akasema wewe kunywa. Kunywa. Alikataa kunywa, yuko imara. Kwani kalipona? Kalikufa na kamesha oza sasa hizi katakuwa kameoza. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Kiburi, hataki kufuata sheria za kimaumbile. Sheria ya kimaumbile inasema kwamba ili uweze hata kama umpata maambukizi ya ukimwi, iwe ni kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, au ulikuwa na fujo huna fujo, fuata taratibu za afya, kunywa ARV. Hutaki, hutaki, utakufa na utaota kenchi, kenchi utaota makenchi atakuota. Umenielewa wewe? Umenielewa vizuri? Umesikia? Watu hata kusema ndio hawataki. Ukisema ndio sio kwamba wewe una maambukizi, hapana. Naendelea kutaja. Nimesema sababu ya kwanza ni dhambi, sababu ya pili mchanganyo, sababu ya tatu hautaki kufuata sheria za kimaumbile. Wewe mfano hauolewi. Hauolewi. Unaambia basi wewe binti uwe na lugha nzuri kwa wanaume, oga vizuri, kafanye kazi, nenda hata kanisani huko, pita hata nje huko, watu watakuona. Mimi sitaki, mimi mtu wa ndani, mimi natawa ndani. Unaiga masista, wewe sister wewe. Wewe sister wewe. Nakaa ndani, kaa ndani, utaolewa na moshi. Utakuoa moshi na mende ndio atakuoa. Fuata sheria za kimaumbile. Wewe unasali unaomba Mungu, Mungu Mwenyezi, mimi napata faini kila siku. Napata faini kila siku, naomba nisaidie Mungu mimi nisipate faini, nisipate faini. Raka shaka, rikata. Unajaribu kunena kwa lugha. Sasa faini yako, unaona kibao kimeandikwa 50, 50 kwa rangi nyekundu. Unasema usinipite Mwokozi. Alafu unakanyaga umeandika 50, wewe unaendeshea 80. Usipate faini wewe. Utapata faini. Utapata faini kwa kuwa umekiuka sheria za kimaumbile.
Watu wengi sana Tanzania hatufanikiwi kwa kuwa tunakiuka sheria za kimaumbile. Hata amani Tanzania, amani ya ukweli haitapatikana unless otherwise tutende haki. Yeyote anayesema kwamba tunaomba amani Tanzania, anayeomba amani Tanzania wakati hatendi haki ni mchawi. Ni mchawi kama wachawi wengine. Mchawi mkubwa wewe. Ala. Ili amani ipatikane, ili amani ipatikane katika nchi hii lazima utende nini? Haki. Mapadre, tuombee kanisani amani ya nchi yetu, unaona hali ilivyo. Amani nini wewe mwanasiasa wewe, kichwa usaa tu. Ona kaone kwanza. Kuna amani gani hapo? Usaa mtupu kichwani. Tenda haki, tenda haki. Katekisa, ili kigango kiweze kuwa na amani kwenye chako, tenda haki. Amani itakuja tu yenyewe. Amani itakuja. Umeelewa jamani? Hata nchi yetu ya Tanzania mkazane mseme tunaomba amani, Mungu tunaomba amani, tunaomba amani. Ndio amani itazidi kuharibika zaidi. Mnawapiga watu virungu wanaenda mahakamani, mnategemea amani. Mnawateka watu mnategemea amani. Amani inapatikana kwa njia ya haki, haki, haki tu. Haki, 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 haki ndio mbegu ya amani. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi umewahi kuona mtu anapanda ngano akavuna mpunga? Utapanda ulichovuna. Mzee, utapanda ulichovuna. Kwenye ndoa yako kama unamdanganya mke wako, usitegemee kwamba utapata amani. Ni kununiana kwenda mbele. Umesikia kitu? Kama unakuweza makofi mke wako, umemkosea haki. Hakuna amani hapo. Ni kununiana kwenda mbele. Utapanda ulilo, tumsifu Yesu Kristo. Jamani, utapanda ulilo, utavuna ulilopanda. Kama wewe umepanda dhuluma, hauwezi kuvuna amani. Ni hesabu rahisi sana jamani. Ukipanda ngano utavuna ngano, hauwezi kuvuna mpunga. Watanzania, mnapopanda injustice hamwezi mkavuna amani, mtavuna matunda ya ukosefu wa haki. Msijizime data. Huyu Mungu wetu sio Mungu wa maboksi. Kukiuka sheria za kimaumbile. Mmenipata jamani? Inayofuatia baada ya hapo ni nini? Muda mwingine tunaomba bila malengo. Hatufanikiwi katika sala zetu kwa kuwa tunaomba bila malengo. Huyu bwana huyu Bartolomeo huyu, Bartimayo. Yesu akamwambia kwamba Yesu akamwambia kwamba wataka nikufanyie nini? Akaenda straight forward, nataka kuona. Basi. Nataka nifanye, nataka mtoto. Basi. Nataka kuolewa. Nataka mke. Nataka mtaji. Nataka kufaulu. Basi nenda straight forward. Nenda moja kwa moja bila kupinda pinda. Sawa jamani? Bartolomeo na akili Bartolomeo nyinyi. Sikiliza, nasoma tena. Ni Marko sura ya 10 mstari wa 51. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yesu anakuuliza leo, unataka akufanyie nini? Mwenzako Bartolomeo ana akili timamu. Anaanza kwamba akamwambia, Mwalimu, nataka kuona. Basi. Sasa wewe unataka nini? Nataka mimi nipate hela fulani kama kamtaji fulani milioni 20 hivi. Kumbe lengo lako unapotaka mke, mme. Nataka nikamtaji kwa milioni 20 hivi ili wanaume asinisumbue. Nataka pia nipate mtoto amazing hivi, amazing hivi. Alafu tena nataka pia nipate baba yangu apate kaduka. Sema cha kwanza, nataka kuolewa. Basi. Mnatanga tanga mno, mnambwela mno, mnambwela mbwela mno. Hivi kingoni niki tena jamani? Hivi kumbwela mnasemaje kwa kisafa jamani? Yaani mtu mfano, mtu baadaye anasema kwamba mama naona njaa. Mama anajua kwa kweli, sijui umeshawasha moto mama. Hivi sijui hapa kwa kawaida mnakulaga saa ngapi?
Hivi TV inafanya kazi humu ndani? Mechi ya Yanga na Simba imeshaanza. Nyosha maelezo, sema njaa inauma, naomba chakula, pika ugali nile. Basi. Muda mwingine watoto wadogo wana akili kupita si wakubwa. Mtoto mdogo wa chekechea ana akili kupita sisi. Anajua kunyosha maelezo. Anafika pale analia, nini mwanangu? Njaa mama, njaa mama. Stop. Ananyosha maelezo. Hata ni mtu mlizima hapo. Una shida gani? Ah, unajua natamani nipate hata kama milioni 1. Sema mimi nina njaa, nina njaa, nyosha maelezo. Haya, mwingine ana shida ya hela. Mzee Mwakalindile, unataka nikufanyie nini? Ah, tizama, najua sasa hapa siasa ya Tanzania sisi ngumu sana. Nataka nipate leseni kwanza. Sema naomba hela. Atajua mwenye akupe namna gani. Unaanza kuongea habari ya leseni. Shida yako leseni, hela. Jifunzeni kunyosha maelezo. Nyosha maelezo. Nenda straight forward. Wewe kijana umenisikia vizuri? Blaza umenielewa vizuri? Wewe nyuma kule umenielewa vizuri? Hey, nyosha maelezo. Sio kupinda pinda. Umesikia blaza? Hey, nyosha maelezo bwana. Kwa muda mwingine tunatanga tanga. Mzee anauguza, baba mmoja anauguza mama yake. Mama yake anaumwa nini? Kansa. Na kansa iko daraja la pili inatibika. Anauza, unataka nini? Ah, mimi nilikuwa nataka kama inawezekana nipate wheelchair kwa ajili ya mama yangu anaumwa. Alafu tena kama inawezekana nipate passport twende India. Unazunguka. Sema nataka matibabu mazuri, mke wangu apone. Nataka mama yangu apone basi. Mimi wapendwa eh? Tunakosea, tunakuwa tunatangatanga mno. Hiyo sababu ya nne. Sawa pendwa? Sababu ya tano ni nini unajua? Muda mwingine hatujibiwi kwa kuwa tunaomba kwa kiburi. Tunaomba kwa kiburi. Watu wanaomba kwa kiburi, kwa majivuno. Tunaomba kwa majivuno. Mimi Mungu, mimi nimeteseka sana. Nimeteseka sana. Sasa hizi zamu yangu. Zamu yangu mimi sasa mimi kutesa. Mungu naomba na mimi nisaidie Mungu. Na mimi nipate. Mimi nisipate bajaji, nisipate bajaji. Mimi naomba mimi nipate V8, nipate V8. Ili na mimi ili naomba nipate ili na mimi niwatimulie vumbi wengine. Naomba nipate V8 ili na mimi niwamagie maji machafu wengine. Naomba na mimi nipate, naomba na mimi nipate nani? Nipate hela maana nimesha na mimi ili na mimi nitese. Naomba nipate ili na mimi nianze kubadilisha wanawake kama rafiki yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaume mpe hapo. Kuna wanaume wanaomba Mungu awapatie hela ili aanze kubadilisha wanawake. Utapata hela wewe? Umesikia kwamba Mungu ni mganga kienyeji? Hupati hela. Muda mwingine hatupati tunachoomba kwa kuwa tunaomba kwa majivuno, tunaomba ili tukawakomeshe wengine. Sawa bwana? Muda mwingine hatupati tunachokiomba. Kwa nini hatupati tunachokiomba? Hatupati kwa sababu Mungu anafahamu asili yetu sisi ni majivuno. Mungu anafahamu asili yako wewe. Wewe una hasira. Kidogo tu unachukua kisu unataka kumchoma mke wako. Kidogo umeshachukua kisu. Kidogo umeshachukua nyundo kumpiga kichwani. Alafu hapo unaomba nafasi. Baba katika Mungu Mwenyezi, naomba nisaidie mimi nipate ajira hata JKT, hata JW, hata ya upolisi, ikishindikana hata ya traffic nipataga hela bila utaratibu maalum. Mungu naomba nisaidie nipate mimi mwanajeshi. Utapata kazi kweli? Mwanajeshi si ana bunduki, si ndio? Hata wewe una kisu tu unaenda kumchoma mke wako. Unamtishia kisu mke wako. Wewe umepaniki kidogo tu unamtandika mke wako virungu kichwani. Umepaniki kidogo tu unasema mimi nakunywa sumu. Sasa utajua utakuwa askari wa wapi wewe? Utakuwa askari wa wapi wewe? Nataka nipate ajira ya askari, nataka nipate ajira ya askari, uaskari polisi, nataka niwe askari polisi, nataka niwe mwanajeshi, nataka niwe sijui nani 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 magereza. Wewe si utaua watu na bunduki wewe? Mungu anafahamu kwamba kwa hasira zako hizo Hauwezi ukawa askari wa jeshi lolote hapa Tanzania kwa kuwa una viasila. Una vinini? Una viasila. Wewe unaweza tu kuwa askari wa askari yako mwisho kuwa askari wa kulinda pombe. Basi. Wewe ni askari yako mwisho kulinda pombe na kulinda watu wasikuibie mke. Basi ndio askari yako mwisho maisha yako. Mimi nakuuliza tu mfano wewe, mfano wewe unachukua nafasi ya Mungu. Unaona mtu ana hasira kweli kweli. Ukimuuzi kidogo anataka kwenda kujinyonga. Ukimuuzi kidogo anataka kwenda kuchukua kisu kuchome. Unamuuzi kidogo tu unashangaa anajibamiza bamiza kwenye kuta. Alafu mtu na mimi naomba Mungu nipate niwe askari. Kama wewe ni Mungu utampa askari kule mwenyewe? Utampa wewe. Wewe hata umgambo upati. Upate hata umgambo. Wewe askari wa kipaimara unakutosha. Askari wa kipaimara unakutosha. Tumsifu Yesu Kristo. Humu kanisani humu ndani karibu wote sisi ni maaskari. Na habari? Kipaimara kinatufanya tunakuwa askari hodari wa kutetea nini? Imani. Sisi wote ni maaskari. Na mimi ni kamanda. Kamanda wa nani? Wa jeshi la Yesu. Kwa hiyo wewe na hasira zako wewe, uaskari wa kipaimara unakutosha. Maana uaskari wa kipaimara unalinda kwa nguvu ya nini? Ya kiroho zaidi. Ila huo wa mitutu waachie ambao hawana hasira. Waachie ambao hawana hasira. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua muda mwingine mimi huwa naonea huruma sana polisi jamani. Polisi jamani wana shida. Muda mwingine polisi unashangaa anaenda kule kutuliza ghasia kule, watu wanamkunjia ngumi. Wanataka kumpiga. Ameshika cha moto pale. Ameshika cha moto polisi. Angeweza kusema kwamba okay nimeamua na mimi na hata mimini. Anakasirika muda mwingine tu anaamua tu kukupiga kwa kitako cha bunduki. Anakupiga tu na kirungu, toka toka, ondoka ondoka ondoka. Huyu ndio amekuwa trained. Hivi fikiria maaskari wangekuwa na hasira ambazo kama ulizonazo wewe mwanamke wewe. Kama ulizonazo wewe mwanamke wewe, maaskari wangekuwa na hasira hizo. Si ungeua watu wote wewe. Wewe si ungeua watu wewe. Kwa hiyo muda mwingine hatupati tunachoomba kwa kuwa tabia, Mungu anafahamu tabia yetu. Mungu anafahamu tabia yetu. Mmenielewa? Mungu anafahamu tabia yetu. Twende sababu ya sita. Twende sababu ya sita. Muda mwingine Mungu hatupatii kwa sababu sisi ni wachoyo, ni wachoyo. Ni wachoyo. Wewe baba yako mzazi alikuwa na kanafasi kazuri serikalini. Sio mchoyo baba yako mzazi. Amekulea wewe, amemlea kaka yako, amemlea mama yako. Bila mama yako hakuwa na kazi. Mama yako hakuwa na nini? Na kazi. Kazi yake tu ni kupika chakula, kufua, kudeki na kulea watoto. Hakuwa na kazi. Amewalea na ndugu zake pale nyumbani. Wote wanafurahi, wanaenjoy. Sasa wewe na uchoyo wako huo. Unapata tu ajira tu kadogo tu. Unapata kamshahara kalaki na nusu. Nyumbani anasema mmeshanitesa vya kutosha. Mtaisoma namba. Sasa upate ajira ili iweje? Ukatese watu. Utaishia kupata kamshahara kalaki na nusu. Kwa kuwa wewe ni mchoyo. Mchoyo. Tumsifu Yesu Kristo. Muda mwingine sala zetu hazijibiwi. Sala zetu hazijibiwi kwa nini? Kwa kuwa tunamlazimisha Mungu. Tunamlazimisha nani? Mungu. Tunamlazimisha Mungu. Tunamlazimisha Mungu. Tunamkomandi Mungu. Mungu fanya hiki. Tenda. Wewe Yesu kaka yako? Yesu mjomba wako? Au Yesu anakaa mtaani kwenu? Usimwambie naomba unisaidie, si ninavyotaka mimi, bali mapenzi yako yatimie. Basi. Lakini muda mwingine pia hatujibiwi sala zetu kwa wakati, kwa kuwa wakati wa Mungu bado. Wakati wa Mungu bado. Wakati wa Mungu bado. Mimi nitauliza swali moja. Mnakumbuka hii parokia yetu ya hali ya hewa tumetafuta ardhi miaka mingi sana, sio jamani? Tumekosa ardhi. Tumeomba hapo mbele jamani. Jamani kilabu cha mbele tumtuuzie kilabu hicho, sisi tujenge kanisa. Sio tunyima jamani.
Sio alitunyima? Mungu alikuwa anatuandalia tupate kiwanja kikubwa huko juu. Wakati wa Mungu. Kwa muda mwingine unaweza kuona unasali wakati wake bado. Ukumbuke Yesu kipindi kile amezaliwa, yule mfalme Herode alikuwa anataka kuwaua watoto wadogo, si ndio jamani? Alimwambia mtoto wake Yesu, mwanangu, nenda Misri. Nenda wapi? Misri. Kajifiche huko. Alikaa kule Misri mpaka Herode alipokufa. Muda mwingine haujibiwi kwa kuwa Maherode watakushambulia, Mungu atakupatia baadaye. Umenielewa eh? Mfano blaza, wewe una miaka mingapi? Sio kwanza. Una miaka mingapi blaza? 25. Uko form ngapi? Chuo kikuu? Una degree? Shikamoo blaza. Sasa makamu ya huyu jamaa huyu na degree yake. Sawa bwana? Ana miaka 25, si ndio? Sasa blaza, kwa umri huu mfano Mungu anagawa neema hivi. Anakwambia wewe umesomea nini blaza? Mhasibu. Mhasibu mwenzangu. Umesomea mhasibu blaza? TIA. Uhasibu. Na mimi nimesoma uhasibu na fedha bwana. Sasa blaza, kwa makamo yako haya unaajiriwa TRA, unapata mshahara milioni 10 na miaka 25. Jamani, sio kumtafutia kifo tu. Unaonaje pale? Unapata milioni 10 sasa hivi. Milioni 10. Unaonaje? Sio Mungu anza akupatia kwanza mshahara wa milioni 1 kwanza, unazidi kukomaa na mshahara huu. Si ndio jamani? Nenda kakae. Ongea mhasibu mwenzangu, ongea bwana mhasibu mwenzangu. Sasa unaona eh? Sasa muda mwingine hatujibiwi kwa kuwa Mungu anajua kabisa kwamba kwa hali halisi iliyopo Herode bado hajafa. Herode bado hajafa. Jamaa, tunaona tu unaajiriwa, unaanzia tu mshahara wa 500,000, unaenda 200,000, 150,000. Umeona? Kwa nini? Anajua wewe kwa akili yako wewe tukikupatia mshahara wa milioni 200. Kuna watu wanafanya mshahara milioni 200, unafahamu? Milioni 200. Sasa umri wako una miaka mingapi? Mfano blaza yule pale. Blaza uko la ngapi blaza? Haya. Nimemaliza la 7. Leo hii unapata kazi blaza wangu ya milioni 20. Ni kumtafutia kifo mtoto, si jamani? Ni kumtafutia kifo. Muda mwingine Mungu anatupatia kidogo kidogo kwa kuwa Herode bado hajafa. Herode bado hajafa. Lakini Herode akisha kufa, Herode akishaondoka, wale maadui zako wale watakao kuwa tishio kwako wakishaondoka, Mungu anasema sasa chukua. Sasa chukua. Mzee Yesu Kristo. Sijui umenipata jamani? Hata mimi saizi hapo Mungu akisema kwamba oh, nimeamua Father Luoga. Nimekuwa nateseka sana. Father Luoga, chukua bilioni 20 hizi. Mimi nikipata bilioni 20, sitaki kufa mapema mimi. Sitaki kufa mapema. Nikipata bilioni 20 nafahamu akili yangu. Nitachukua bilioni 20 hizo, nachukua moja kwa moja bilioni 19. Nasikia askofu wangu mwenye Songwe, chukua bilioni 19 hizi, fanyia kazi ya kanisa. Nachukua kale ka bilioni 1 kale, nachukua milioni kama 400 hivi. Naenda kule nyumbani kule, najenga nyumba ya wazazi wangu, nawekea miradi ya wazazi wangu. Nafanya control ndani ya ile bilioni 1 ile. Ukipata hela nyingi kaumri kadogo ndugu yangu bila hujajiandaa ni kujitafutia kifo. Umenisikia katekista? Mfano sasa hivi akisema oh, tumeamua. Jamani, wewe uwe askofu wa Mbeya mfano. Utaweza? Utaweza? Huwezi kwa kuwa bado hujaandaliwa, si ndio jamani? Kwa hiyo muda mwingine hatujibiwi kwa kuwa bado mafarao ni mengi yatakayotudhuru. Mmenipata jamani? Hey. Wapendwa katika Kristo, muda mwingine pia Mungu atujibu kwa kuwa anatutafutia lililokuwa jema zaidi. Na sio kila sala lazima upate. Mathayo 7 mstari wa 7 Yesu anasema ombeni nanyi mtapata, tafuteni nanyi mtaona, Bisheni hodi nanyi mtafunguliwa, sio jamani? Lakini sio kila kitu unachoomba utapata. Yesu mwenyewe aliomba. Yesu amekaa pale Getsemane, amekaa. Akaona, hey, kuna mateso yanakuja huko, bonge la mateso. Akasema, Mungu wangu nisaidie, naomba niokoe na kikombe hiki ikiwa inafaa. Aliokolewa na kikombe? Alikufa kama kawaida, lakini Mungu alimpelekea nini? Msaidizi. Lakini pia mateso mengine yapo ili sisi tuweze kulipia. Tulipie dhambi zetu. Umenipata jamani? Muda mwingine hatujibiwi pia dhambi zetu kwa kweli tuna roho mbaya. Roho mbaya. Roho mbaya. Mimi nakwambia ukweli. Mimi nakwambia ukweli. Sisi watu wa kusini huko, sisi watu wa huko kusini. Sisi watu wa huko kusini. Mkoa tulio wengi, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, mkoa sijui wa wapi wapi huko. Mmoja wetu akipata nafasi kule juu kabisa, kule juu kabisa serikalini, tuna tabia ya kuita wenzetu juu. Hatuiti. Tena tukiona mtu anataka kufika kule juu tunamvunja miguu, tunasema kwamba zuia asifike kule juu, zuia asifike kule juu, zuia, zuia, zuia. Ndio tabia yetu sisi. Sisi Wanyakyusa tabia yetu ni hiyo. Wanyakyusa tabia yetu ni hiyo. Mmoja akiwa kule juu, baadaye ya kuwavuta wenzake kule juu, anawazuia wenzake wasiende kule juu. Wasafwa tabia yetu sisi ni hiyo. Wasafwa si Wasafwa tabia yetu ndio hiyo. Sisi Wasafwa hatutaki mwenzetu apate, sisi Wasafwa ndio tabia yetu hiyo. Uongo jamani? Mimi mwenyewe Mpangwa na sio Pangwa ni hivyo hivyo. Sio Pangwa ni hivyo hivyo. Yaani muda mwingine unaweza kuona mtu yuko juu kabisa kule, yuko juu kabisa kule. Anapambana. Anaangalia majina yale, huyu nani huyu? Huyu Luoga huyu. Luoga. Luoga ameomba nafasi ya upadri. Mpaka sasa hivi hapa Tanzania kuna mapadri Mtitu tuko watatu. Niko mimi Mtitu, kaka yangu Njombe Mtitu, kuna Mtitu mmoja yuko kaskazini Shinyanga sijui, na kuna Mtitu mwingine yuko Shikalabusi. Tuko wanne. Haja Mtitu mwingine kwenye upadri. Tuwe watano. Nachafua ripoti. Kwa kweli kijana huyu anaonekana anapenda sana wasichana, anapenda sana night club, anapenda waganga wa kienyeji. Hata hivyo juzi nilimwona anadokoa sakramenti. Atapita huyo? Ndio tabia sisi watu wa kusini, ndio hiyo. Tabia hiyo ni chafu. Na ndio maana sisi wa kusini kwa hatutoboagi. Hata kwenye uongozi mkubwa wa nchi huko ni mara chache sana mtu wa kusini anapatikana. Na akipatikana hawavuti wenzake juu, hawavuti wenzake juu. Tofauti na wenzetu huko kaskazini huko. Akipatikana mmoja, naye imekuwa ni mbaya, ni mbaya sana. Anavuta wote kule kule kule. Kabila lake anavutia wote kule kule. Fungua macho angalia. Fungua macho angalia, angalia tu. Kabila lake lote kule kule juu. Kabila fulani wana akili, wanafaa kwa uongozi, weka huko huko juu. Na akifika mwingine naye pia anavuta watu wote huko huko juu. Ila mtu wa kusini akifika kule juu, mimi sipendi wenzangu waje huko juu. Wataniloga. Muda mwingine haujibiwi kwa kuwa Mungu anakuandalia jambo lilokuwa jema zaidi. Ameiona hatari iliyoko mbele yako. Sawa mpendwa? Kwa hiyo unatufundisha nini padri? Dumu katika sala. Dumu katika sala. Endelea kumuomba Mungu. Endelea kumuomba Mungu. Usikate tamaa. Sawa jamani? Na ndio hilo ndio akavua vazi lake, akatupa vazi lake, akamwendea Yesu. Basi kumbe jioni ya leo mpendwa katika Kristo, wewe cha kumuomba Yesu, mwambie Yesu. Yaani unapoenda kuomba kwa Yesu, usiende na vitu vingi sana. Mfano mimi baba yangu mzazi, mimi baba, naomba ada ya shuleni shilingi milioni 1. Hajakaa vizuri, baba naomba ninunulie iPhone 17 imetoka saizi. Hajakaa vizuri, baba naomba ninunulie nunua TV hapa inchi 72. Hajakaa vizuri, baba naomba ninunulie suti. Hajakaa vizuri, baba naomba nunua wali. Baba naomba nunua nyama. Baba naomba nunua samaki. Tasikia kofi mamtama wewe toka. Jinga wewe. Ala. Nanisumbua mimi wewe. Ara. Kajipange upya. Aisha kwambia kwamba kajipange upya hapo mpaka mwakani tena.
Sasa kumbe kama baba yangu mzazi ukimwomba vitu 20 kwa mkupuo hakupi, makofi, anakwambia toka jinga wewe. Sasa Yesu, naomba hiki. Unaomba vitu vingi. Uone kama unachezea sala. Omba kitu kimoja au vitatu. Sawa mpendwa? Omba vitu vichache. Wapendwa katika Kristo, tunapaswa kumuomba Yesu Ekaristi naye atatutendea. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu moja.